Ndege zisizo na rubani kutoka nchini Ukraine zimeshambulia tena huko Krasnodar Krai nchini Urusi leo hii Februari 10 ya mwaka 2025, ambako pia ndege hizo zimeripotiwa kulenga kiwanda cha kusafisha mafuta cha Afipsky, kituo muhimu cha kuchakata tani milioni 6.25 za mafuta kwa kila mwaka, amesema Andrei Kovalenko ambaye ni mkuu wa kituo cha kukabiliana na disinformation kutoka nchini Ukraine. Kiwanda cha kusafisha mafuta kilichoko takribani kilomita 200 kutoka mstari wa mbele ni kitovu cha vifaa vya kimkakati cha mafuta ya diesel na mafuta ya taa ya anga yanayotumiwa na wanajeshi wa Urusi, Kovalenko ameeleza hivyo. Wakati maafisa wengine wa Ukraine hawajatoa maoni yao kuhusu shambulizi hilo, lakini mgomo huo utaendana na mkakati wa Kiev wa kuvuruga usambazaji wa mafuta ya Urusi na kupunguza kabisa ufadhili wa vita vya Urusi. Bado haijabainika mara moja ikiwa kiwanda cha kusafisha mafuta kiliweza kupata uharibifu mkubwa katika shambulizi hilo la ndege zisizo na rubani kutoka nchini Ukraine ambalo pia limefanyika katika saa chache zilizokwisha kupita siku ya leo. Naye gavana wa Krasnodar Krai wa kuitwa Veniamin Kondratiev amethibitisha shambulio hilo la ndege zisizo na rubani dhidi ya eneo hilo, akisema ya kuwa makazi ya watu huko Krasnodar Krai yaliweza kushambuliwa, ambapo kulingana na gavana huyo amesema vifusi vya ndege zisizo na rubani zilizoanguka zilianguka kwenye muundo wa kiufundi wa jengo la juu, lakini majeruhi bado hawajaripotiwa hadi muda kuchapishwa kwa taarifa hii. Na kukumbusha kwamba pia taarifa hizi na matukio haya unaweza ukayapata moja kwa moja kabisa kutoka mstari wa mbele wa kivita, ambako pia nimekuwa nikiyaweka kwenye grupu la WhatsApp. Unaweza ukajiunga nasi sasa kwenye grupu letu la habari na matukio moja kwa moja la WhatsApp, ambako huko taarifa hizi, matukio haya unaweza kuyashuhudia kwa uzuri kabisa, kama pia namna ambavyo yanakuwa najili kutoka mstari wa mbele wa kivita. Unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kupitia nambari ya Tigo Pesa kwa zamani, kwa sasa ikifahamika kama Mixx by Yas, ambayo ni 0679619650, yani 0679619650. Hiyo ndio nambari pekee pia ambayo itakuwezesha kujiunga na grupu letu la habari na matukio ya kivita ya moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kupitia grupu la WhatsApp. Moja ya kituo cha Telegram kutoka nchini Urusi kilicho karibu na vikosi vya usalama vya Urusi kiliweza kuripoti ya kwamba wakazi waliweza kusikia milipuko mikali mwendo wa saa 2 asubuhi kwa saa za huko nchini Urusi, huku watu walioshuhudia wakibainisha shughuli za ulinzi wa anga karibu na kiwanda cha kusafisha mafuta cha Afipsky. Kovalenko alisisitiza umuhimu wa kiwanda hicho cha kusafisha mafuta akidai kinatoa mafuta kwa vifaa vya kijeshi vya Urusi haswa kusini mwa Ukraine. Ndiyo maana kiwanda cha kusafisha mafuta cha Afipsky siyo tu kituo cha viwanda, lakini pia ni nyenzo muhimu ya miundombinu ya kijeshi ya Moscow. Ukraine pia mara kwa mara imekuwa ikishambulia vituo vya mafuta vya Urusi kwa mashambulizi ya masafa marefu ya ndege zisizo na rubani ili kuweza kabisa kuvuruga usambazaji wa mafuta wa kijeshi kutoka Urusi na kupunguza mapato ya mauzo ya nishati ya Moscow. Licha pia ya taarifa ya mashambulizi ya Ukraine katika moja ya kiwanda huko Krasnodar Krai nchini Urusi, pia taarifa nyingine ambayo napenda nikujuze kwa muda huu na uweze kuifahamu kuhusu kile ambacho kinajiri katika mwelekeo wa vita vya Urusi na Ukraine. Naye rais kutoka nchini Marekani anayefahamika kama Donald Trump amedai maendeleo katika kumaliza vita vya Urusi na Ukraine na amethibitisha ya kwamba amewasiliana na Vladimir Putin.
Rais wa Marekani Bwana Donald Trump alisema mnamo Februari 9, yani Jumapili iliyokwisha kupita, ya kwamba Marekani imepiga hatua katika mazungumzo ya kumaliza vita vya Urusi na Ukraini, lakini alikataa kufichua maelezo kuhusu mawasiliano yake na rais wa Urusi Vladimir Putin. Ambapo katika undani wa taarifa hii ni ya kwamba wakati akizungumza na wanahabari ndani ya Air Force One, Trump alithibitisha kuwa yeye na Putin walikuwa wakiwasiliana, na alipoulizwa iwapo mazungumzo yao yalitokea kabla au baada ya kuapishwa kwake Januari 20 mwaka huu, Trump alisema, "Nimekuwa nayo, hebu niseme nimekuwa nayo na ninatarajia kuwa na mazungumzo mengi zaidi na Putin." Rais huyo pia alibaini ya kuwa Marekani ilikuwa inawasiliana na Urusi pamoja na Ukraine, japo hakufichua ya kwamba ni kitu gani hasa ambacho kilikuwa kikizungumzwa zaidi. Pia kama namna ambavyo imeweza kuripotiwa kuhusu vile ambavyo Trump amesema ya kwamba alikuwa pia akiwasiliana na Putin, lakini pia Marekani, Ukraine na Urusi kwamba zimekuwa zikiwasiliana. "Ikiwa tutazungumza, sitaki kukuambia juu ya mazungumzo, naamini tunapiga hatua," Trump alisema hivyo pia. Donald Trump pia alifichua kwa mara ya kwanza ya kuwa alizungumza na Putin wakati wa mahojiano na gazeti la New York huko nchini Marekani Februari 8 bila kufichua maelezo mahususi ya mazungumzo yao, na akiongeza tu ya kwamba kiongozi huyo wa Urusi anajali kuhusu vifo kwenye uwanja wa vita tangu Februari ya mwaka 2022. Tangu kuchukua madaraka mwezi Januari, utawala wa Trump umesukuma azimio la haraka kwa vita ikilenga kufikia makubaliano ndani ya siku 100 za kwanza, ambako mnamo Februari 7 waziri wa ulinzi wa Marekani anayefahamika kama Hegseth alisisitiza lengo la utawala la kumaliza vita haraka iwezekanavyo, ambako pia hapo nyuma Februari 7 Trump alitangaza ya kwamba huenda akakutana na Rais Volodymyr Zelensky mjini Washington katika siku zijazo, na alionyesha nia ya kukutana pia na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Mwisho wa taarifa hii. Pia taarifa zingine zaidi zinafuatia hapo baadaye. Cha msingi na kusihi ya kwamba endelea kunitembelea kila siku na kila wakati, ili pia kufahamu mengi zaidi ambayo yanaweza kujiri kutoka vita vya Urusi na Ukraine.